Na rais wetu amekuwa mstari wa mbele kabisa kuhamasisha utalii katika nchi yetu, kuongeza idadi ya watalii. Utalii lazima uendane na watu kufanya kazi, kutoa huduma masaa 24. Tumeamua kuongeza mabanda kwa ajili ya watu wanaotoa huduma baa, watu wanaotoa huduma za nyama choma, watu wanaotoa huduma za coffee shops, watu wanaotoa kila aina ya huduma ya chakula na burudani. Tumeamua kuwawekea mabanda yao maalum, na watalindwa, watapewa usalama, watapewa nafasi na wananchi wa kila aina wa kutoka Iringa na mikoa ya nyanda za juu kusini. Nitumie fursa hii kuwaalika waje wale burudani. Tunafanya kazi sana, tunachapa kazi sana, lakini huu ni wakati wa kula burudani, ni wakati wa kuenjoy, ni wakati wa kuburudika, ni wakati wa kusherekea kauli ya rais wetu ya kukuza utalii wa nyanda za juu kusini na kusherekea Iringa kuwa ni kitovu cha utalii wa kusini. Na tutakuwa na wanyama watakuwepo hapa, wanyama simba watakuwepo, fisi na wanyama wengine ambao tunawaona katika mbuga za wanyama tutakuwa nao hapa. Lakini kadhalika tutakuwa na documentary mbalimbali zinazoonyesha vivutio vya utalii ambao unapatikana Iringa na mikoa mingine yote ya nyanda za juu kusini. Tutakuwa na mabanda ya vivutio ya mikoa yote yatakuwepo hapa. Kutakuwa na watoa huduma za chakula, mabingwa wa kutengeneza kahawa, mabingwa wa kuchoma nyama. Kwa hiyo kutakuwa na kila aina ya michezo itakayokuwa inapatikana maeneo tofauti. Kutakuwa na michezo ya watoto na yenyewe itaweza kuwepo hapa kwa zile saa za mchana, wazazi tutawaruhusu waje na watoto wao. Kwa hiyo hii itakuwa ni eneo la utalii kweli. Na tunapozungumza utalii, maana yake hii sio ya kukosa. Na wahamasisha wananchi wote, kina baba, kina mama pamoja na watoto waje na familia zao kwa ajili ya kupata burudani hii muhimu kabisa. Wale wanyama ambao ungeweza kwenda kuwalipia dola nyingi kwenda kuwaona katika mbuga zetu za wanyama watakuwepo hapa katika viwanja vya Kihesa Kilolo. Karibuni sana. Tumeandaa utaratibu mzuri sana. Zitakuwepo ndege ndogo hapa kwa wale watalii watakaokuja wanaotaka kwenda kutembelea vivutio vyetu kama Ruaha National Park. Kutakuwa na ndege ndogo za kuwabeba hapa kuwapeleka kule. Lakini kwa wale ambao watataka kwenda kwenye vivutio vingine Kalenga, Boma, utaratibu mzuri umeandaliwa, gari maalum zimeandaliwa kwa ajili ya kuwachukua wageni hao na kuwapeleka kwenye maeneo hayo. Na jambo kubwa ambalo tumelifanya ni kwamba tarehe tulizopanga ni tarehe zinazoangukia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ili kutoa fursa kwa watoto wa shule, kutoa fursa kwa wafanyakazi, kutoa fursa kwa watu wote wenye shughuli zao mbalimbali, kuhakikisha kwamba wanapata muda wa kutosha kuja kuspend their time katika eneo hili. Nataka kuhakikishia Wanairinga ni kwa mara ya kwanza tunakwenda kutengeneza maonyesho mazuri ambayo yamepangwa, yameandaliwa katika viwango vikubwa vya kimataifa. Na lengo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea na kauli mbiu yetu ya kuijenga Iringa mpya na kuijenga Tanzania mpya na kukuza utalii wa nyanda za juu kusini.